Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za yanayojiri, ikiwa sasa ni saa 6:04 saa za Afrika ya Mashariki. Bado tuko kwenye Bunge la Mwananchi, kitengo ambacho kinakupa fursa mtazamaji wetu popote pale ulipo kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu ili kuweza kupaaza hisia zako kuhusiana na kinachoendelea hapa nchini. Na hii leo kwenye Bunge la Mwananchi tunaangazia zaidi masuala ya ufisadi, hasa baada ya tamko la Rais William Ruto kwamba vita dhidi ya ufisadi vitaendelea hapa nchini kupitia kundi maalum ambalo aliliteua kuangazia masuala ya ufisadi katika asasi mbalimbali za serikali. Tumetoka kusikia wakazi kutoka maeneo ya Nyeri kule wakipaza hisia zao kuhusiana na kile kinachoendelea, wakitaja kwamba swala la ufisadi limemulikwa vyema zaidi katika utendakazi wa baadhi ya viongozi hapa nchini, hapa wakitaja mabunge yote mawili na baadhi ya magavana ambao mara nyingi unakuta kwamba wanaweka ufisadi mbele katika asasi zile na kuhakikisha kwamba kama ni bajeti inapitishwa, inapitishwa basi ikiwa na fedha ambazo bila shaka hazikutarajiwa kuendeleza maendeleo yoyote, ila zinaingia kwenye mifuko ya watu. Ni baadhi tu ya maoni ambayo yameweza kutolewa na baadhi ya Wakenya kutoka maeneo ya Nyeri. Tuelekee katika sehemu ya kaunti ya Nakuru kule ambako mwanahabari mwenzangu Ken Gashuhi bila shaka pia yuko viwanjani kuweza kusikia hisia za baadhi ya Wakenya kwenye vita dhidi ya ufisadi. Ken, nadhani tunapatana vyema kwa sasa, labda Wakenya wanasemaje katika vita hivi ambavyo sasa vimeshika kasi hapa nchini?
Naam, Manzu, kama ulivyosema, niko hapa katika eneo la Nakuru Magharibi na haswa niko katika bunge la mwananchi katika eneo la Manyatta hapa eneo la Shabab. Na kwa sasa niko na baadhi ya wakazi ambao tutakuwa tukijadili swala hilo la ufisadi, na baadaye pia tutaweza kujadili swala la manunuzi ya serikali ama idara za serikali ambazo imependekezwa kwamba shughuli ile iwe ikifanywa kupitia mtambo mmoja. Na kwa sasa niweze kupata maoni, tukianza na jina lako, pengine kwa maoni yako, ufisadi katika nchi hii uko katika hali gani na unatuadhiri kivipi?
Kwa majina anaitwa Nyando 98. Mimi ndo kiongozi walioenda katika bunge la wananchi. Ufisadi imejaa Kenya, especially kwa mambo ya SHA. Ufisadi iko kabisa na hatuwezi ruka hiyo. And I want to tell the president, lazima angalie hii mambo ya SHA because watu wetu wanaumia sababu ya ufisadi. Corruption imejaa Kenya, ndugu yangu. Na mimi kama Nyando nasema hivi, Rais, wewe unafaa utuambie hii pesa yenye watu wanalipa kwa e-Citizen kweli inafanyia wananchi kazi kweli? Haifanyii wananchi kazi hii pesa yenye tunalipa kwa e-Citizen. Because nikirudi kwa mambo ya SHA, SHA unaenda pale unaambiwa eti system imefail. Hiyo si ni ufisadi ama hiyo si ufisadi? Eti system imefail. System ina fail namna gani? So mimi kama Nyando naongea kwa niaba la wanabunge la wananchi. Mimi nakasirika na ufisadi yenye William Samoei Ruto anaeneza Kenya hii. Na tunataka huyu Duale atuambie, huyu Duale atuambie hii SHA, pesa za SHA hizi zinaenda wapi? Because tukienda hospitali tunaambiwa ya kwamba pesa iko kwa hiyo nini, kwa hiyo card. Tunataka tujue iko wapi, na wameinsist tu kila siku, kila siku ati hiyo SHA inafanya. Inafanya kwao ama kwetu? Kwetu haifanyi. So mimi kama Nyando, mimi nakasirika sana na ufisadi ambayo inaendelea kwa serikali ya William Samoei Ruto, na tunafaa tukemee hiyo kitendo. Na president, kama ufisadi utaendelea nayo hii Kenya hii namna hii, walai 2027 utakuwa na kazi ngumu sana, na sidhani kama utachaguliwa tena. Asante.
Kwa majina naitwa Abdul Razak Ali, Biashara Ward with Leader. Na mimi nimekuja hapa hivi kuongelea ufisadi kutokana na bursaries. Bursaries hatuoni kama zinafanya kazi. Na kwa nini wanasema kuna free education na bado wanaweka bursaries? Swali letu ni kama kuna free education, bursaries ni ya kazi gani? Kwa nini wasichukue hiyo pesa ya bursaries wakuje waeke kwa kutengeneza madarasa, kuweka kwa chakula, kuliko tena wazazi wakuje watoe pesa na wanasema ati bursaries inasaidia kutoa ile gharama kwa wazazi kuwekea pesa waendeleze nini masomo kwa watoto. So kitu mimi naona kwa hizi bursaries ni just paperwork. Hakuna kitu kama bursaries inasaidia na inafaa kutolewa. Hiyo pesa ya bursaries wakuje waeke isaidie wananchi kwa kutengeneza madarasa, kuondoa ile congestion ya wanafunzi, na hiyo pesa ya bursaries bado wanaweza kuja wasaidie watoto kwa rural areas, wakuja wasaidie watoto waendeleze wale watoto hawawezi kusoma.
Kwa hivyo kwa maoni yako ni kwamba kuna ufisadi katika kutoa basari kwa wanafunzi.
Kuna ufisadi kwa sababu tena bursaries inapatiana kwa kujuana, si kila mtu anapatiwa bursaries. Naam.
Shukran sana. Nipate maoni ya mwingine hapa.
Asante sana kutoka kwa KTN.
Kwa majina ni Sam Reithi Andrew, mimi bado ndio spika wa bunge. Leo kwa maoni yangu ningetaka kuingilia mambo ya hii corruption. Corruption Kenya iko juu na ndio papa ya shida zote zile tuko nazo Kenya, na inaonekana bado hiyo kitu haitaisha hivi hivi karibuni. Ukiangalia kuna kesi ambayo imetokea Nairobi ya Sakaja. Hii kesi ya Sakaja ukiangalia vile ilienda, ati tunaona viongozi ndio wanatetea Sakaja akae kwa kiti ati asitoke sababu mtu mwingine ni kabila ingine. Unaona, ati hiyo kabila ingine ikikalia wameruhusu. So unaona corruption Kenya iko juu, inakuwa played by the head of state, wale viongozi vinara wa opposition na kiongozi mwenye anaongoza hiji. Unakuta hiyo kitu inauma, na kama Kenya, Mkenya yote yako makini aangalia aone siasa ya Kenya imeshachukuliwa, ishanyakuliwa na corruption. Ukiangalia pande ya Northeastern kuna Jubaland. Jubaland wameingia Kenya na bado jeshi yetu imenyamaza, haiongei chochote, hujui ni nini kinaendelea katika nchi ya Kenya. Basi tutauzwa tukiwa ndani, Kenya itauzwa tukiwa ndani na hakuna kitu tutafanya kama Wakenya. Kwa hivyo mimi nikisema kama mwananchi ama mbunge na spika wa bunge, mimi ningeomba parliament waache kukula hizo pesa wanakula, sababu ndio the source of everything, ndio wameharibu nchi, wanakula kila kitu. Bribery inafanyika mpaka kwa choo pale pale parliament.
Kabla tufike kwa hilo, tupate maoni ya kijana. Pengine maoni yako kuhusu ufisadi nchini ni yapi?
Kwa majina naitwa Job Mugodi kama Vice President wa Bunge la Mwananchi la hapa Nakuru. Kitu yenye nitasema, kusema ukweli, corruption imetugandamiza sana hapa Kenya. Sana sana, na hii corruption inaanzia kwa serikali, wabunge wote. Tunaona juzi president wetu alikuwa anasema ya kwamba wabunge wananunuliwa na yeye ndio mmoja wa kununua hao wabunge. Hiyo ni corruption. Kitu ya pili, hakuna mswada yenye inaweza pita pale bungeni bila kuonga wale wabunge pesa. So hiyo corruption inaanza huko juu, na hii corruption imetugandamiza sana sisi kama vijana. Haswa sasa sisi kama vijana wengine hata sasa tumesoma, tuko na mavyeti, lakini bila pesa huwezi andikwa kazi, maana corruption imeshika mpaka kwa hizi maofisi. So hii serikali iko na corruption mingi sana, kuanzia kwa president wetu huko juu kuteremuka mpaka kwa ma MCA, corruption ndo inaongoza. So sisi kama vijana tunapinga na tunapinga na tunajua tuko tayari kupeleka hii serikali yote nyumbani.
Aha, maoni yako mzee, karibu.
Asante sana kwa nafasi. Kwa majina, mimi naitwa Songo Momanyi. Mimi naitwa Songo Momanyi. Ile kitu ningechangia kuhusu ufisadi ambao uko katika nchi yetu, nilimwona juzi rais akisema wabunge ni wafisadi, na ni kweli wabunge ni wafisadi, lakini hatutaweza kukabiliana na ufisadi ikiwa bado rais mwenyewe anachangia katika hiyo ufisadi. Ufisadi hapa kwetu kwanza, hapa Nakuru Town West mahali tulipo sasa hivi, hata recruitment ikifanywa hapa kwetu hatujui ni kina nani wameandikwa, kwa sababu hiyo ni biashara inafanywa kwa hoteli, watoto wanaingia kwa kiwanja bila kupata kazi. Ufisadi ambao uko kwa hii SHA yake alianzisha juzi Mheshimiwa Rais uko katika hali ya juu, kwa sababu hata juzi tumechangia mmoja wetu ambao ni mgonjwa, alipofika katika hospitali yetu hapa Nakuru aliambiwa kadi yake haifanyi kazi, kumaanisha ufisadi huko kila mahali katika nchi yetu. Tungeomba rais awache kuchagua hii simanini zake makomiti zake ati wanapigana na ufisadi. Wale wako katika upande wa kupigana na ufisadi, kama wameshindwa wajiuzuru, watu wengine waweko hapo ili tukabiliane na ufisadi katika nchi yetu. Nimeshukuru.
Na wewe utatoa kofia tafadhali ili uweze kuonekana.
Okay, mimi utaniruhusu tu. Kwa majina naitwa Yusuf. Mimi naongea mambo ya ufisadi. Ufisadi hata tukiangalia madamu yetu Susan Kihika jana alikuwa anahojiwa. Kitu amefanyia Wakenya ni nini hapa, so hapa maeneo yetu ya Nakuru? Kusema ukweli, Susan Kihika, we mi naona aje, we ni one term. Na nina sababu ya kusema one term. Susan Kihika, we mbona ni nini umefanya? Unaweza ambia watu Eneo ya Shabab umefanya nini? Eneo ya wapi ni nini haswa umefanyia wananchi? Ulijibiwa jana, tulishindwa aje? Majibu ni ipi? Tukupata majibu. Tukirudi mambo ya SHA, hiyo sasa mimi sijui, maana watoto wangu wamejiandikisha, bibi wake wangu na nini, mimi ni mtu wa wake wengi. Na mimi kusema ukweli, mimi nalipa hiyo kitu for nothing. Mambo ya SHA wakuja na mambo ingine. Kama tulikuwa na ile ya Linda Mama kitambo, wake wetu walikuwa wanasaidika. Sasa hamna kitu. Tunaomba tafadhali Madam Susan Kihika kwanza, yeye ni one term. Asanteni.
Sasa karibia hapa. Endelea, endelea.
Kwa majina mimi naitwa Evans Mukama, mimi ni mkaaji wa Nakuru Town West. Kwa mambo na ufisadi Kenya imeendelea zaidi. Ukiangalia waziri wa health alisema kuna mahospitali ambayo walipatikana na ufisadi. Mbona wale watu walikapatikana hawajawekwa ndani? Na kitu ya kwanza warudishe pesa. Mbona mnachukua muda mrefu sana kuinvestigate hao na mtu amesha kula pesa ya serikali? So naomba wale watu wawekwe ndani. Na ukweli ni kwamba ukienda hospitali hata kama umegonjeka kidogo tu unaambiwa wewe ingia kwa kitanda. Wakiwaambia wewe ingia kwa kitanda, wakisikia uko na kadi ya SHA, alafu ile pesa ikikuja, alafu ndio wakule. So ninaomba hii Kenya ufisadi ishe kabisa, na wale ambao wamepatikana na ufisadi, hasa wale wa magavanas wa hivi karibuni, mbona pesa ambayo waliiba hawajarudi, hawajakamatwe, warudishe hiyo pesa? So nikiangalia kwa Nairobi, niliona Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wanatetea Sakaja. Na Sakaja amefanya makosa. Na MCAs wa Nairobi, mmetulet down my friend. Mnaenda kutetea Sakaja na sisi nini mlichaguliwa na wananchi muende kutetea sisi, kwa sababu county assembly iko independent. Haina mtu mwingine akuja kuongeza ambie eti fanye ifanye. Nyinyi MCAs wa Nairobi mmetulet down my friend. Mmechaguliwa na nyinyi mnaenda kupeleka matumbo zenu mkakula nyinyi peke yenu. Asante.
Tukiendelea kwa swali la pili, tunaona kwamba ufisadi uliweza kutajwa katika bunge la kitaifa na pia Rais William Ruto akiweza kuwaelekeza ama kuwakaripia wale wabunge na kusema kwamba wanashiriki ufisadi kwa kiasi cha juu, na pia wale wabunge waliweza kumjibu rais kwa maneno makali pia na kusema kwamba hayo madai siyo ya kweli. Kufikia sasa bado Rais William Ruto hajaweza kuachilia majina ya wale alisema wanaweza kupokea hongo, wanaweza kushiriki ufisadi ili kupitisha miswada mbalimbali. Maoni yako kama spika wa bunge la eneo hili, maoni yako ni yapi kuhusu swala hili?
Asante sana. Kwa kawaida nchi huwa inakuwa governed na sheria, na sheria ndio inapeleka nchi, inasimamisha kila kitu. Lakini kama sheria haifuatwi, hapo ndio mambo inaanza kuharibikia. Tunaona wakati mwingi vile rais anaongea, aongei vile anafanya, sababu ukiangalia vitu kama yeye ndiye anatetea wenye wamefanya corruption. Ukienda hapa Kericho kuna governor. Governor tuliona alirudishwa, hata huwezi elewa alirudishwa namna gani. So ile kitu ina play part kubwa sana ya nchi ya Kenya. Rais anasema vile afanyi, ili hali anatumia pesa sana kupatia hawa senators na kupatia hawa watu wengine ambao wahusika katika zile sakata za corruption. Kwa hivyo mi ningesi rais, kama unataka Kenya isimame na ukuwe unapigana na corruption, fanya kitu moja, ikuwe managed vizuri, ikuwe ni itajwe kama kikwazo kikubwa cha nchi kuendelea, ikuwe ni disaster, itajwe ni kama disaster kwa nchi, sababu kila mahali, hata mtoto mdogo saa hii ukimuuliza mambo ya pesa anajua lazima apatiane ndio afanye lile jambo ana. So hii ni kitu ni kama ni msingi ambayo imejishikilia katika nchi ya Kenya na inafaa kuchukuliwa kama disaster ya nchi. Kwa hivyo rais, hata uongee namna gani, ujue corruption haiko tu kwako peke yako, iko mpaka huko chini, iko kwa wale wanakufanyia kazi, wale unafanya kazi nao. Parastato mingi, ukiangalia parastato nyingi, wale wanafanya kazi kwa parastato Hao pia ni macorruption, ni corruption inaongoza kule. Kwa hivyo hakuna vile corruption itapigwa na mdomo without actions. Lazima actions zifanye kazi. So rais, ukiongea kwa mkutano unaongea vizuri sana na tunafurahi, lakini hakuna jambo ambalo linaendelea kupiga corruption. Ukishika askari wawili kwa njia wale wamekula bribes, hao hawezi maliza corruption. Corruption itaisha wakati kila Mkenya atasimama kidete kusema no corruption to our countries. Sababu hili ni jambo linaonekana over time limekuwa, na hata tunajua vizuri, hata kama tunaendanga kwa uchaguzi, zile uchaguzi tunaendanga zinakuwa zinajaa corruption. Hawa viongozi unaona wote ni corrupt, na hata ukienda wengi ni goons. They are goons. Tunachagua goons ambao wanakuja kuharibu siasa na nchi ya Kenya, sababu akiingia pale matumbo zao mbele.
Sasa shukran sana. Ni rais wa bunge hili la Manyatta hapa Nakuru Magharibi ameweza kuwasili. Ukijitambulisha pia tupe maoni yako.
Okay, kwa jina kwanza mimi George Ougo. George Ougo ni bunge president Nakuru County. Bunge la wananchi president Nakuru County. Na ningesema hivi kuhusu mambo ya corruption. Tumeona president ameanza kazi mzuri. Mahali mtu anafanya kazi mzuri tukubali. Kwa sababu president ameanza kuziba zile mwenya zote zile ya uizi ili Wakenya waweze kufaidika. Kwa sababu Wakenya wamekuwa wakitoa usuru, na hii usuru especially zina land kwa mfuko ya wale watapeli. Na ndio maana president saa hii ameanza mkakati ya kuweka Kenya vile tulikuwa tunafikiria. Na ile kazi yenye president ameanzisha, Wakenya tushiwe tu wale watu wenye wanajua kupiga siasa tu. Mahali mtu anafanya mzuri tukubali. President ameanza kuweka Kenya ile Kenya yenye tulikuwa tunatarajia president aweke. Na hapo nyuma president alikuwa mbaya. Lakini kwa saa hii hata kwa kanisa ukienda, hata kama ni dhambi, unaomba ili usamewe. Tusamee president kwa sababu mahali sasa president amefika, ameona ya kwamba ni mzuri aweke Kenya, Kenya wawe pamoja na mambo ya ufisadi. Mimi niko na kika kwa sababu president ni president ule mwenye anaelewa, na ndio maana amekuja na hizi njia zote ili aweze kuziba hizi mwenya zote zile za ufisadi. Na tunapongeza na tuko na hakika 100%. President, ukiendelea namna hiyo, ukiendelea vile vile unaendelea, Wakenya watakuwa na amani na Wakenya watakuwa na hakika na ile uongozi wako.
Ukizungumzia hilo, tuende kwa swali lingine, ni kwamba rais amependekeza ama serikali imependekeza kwamba zabuni zote ama zile tenders zikuwe zinapeanwa kupitia mfumo mmoja, yani centralized system, ambayo kila tenda ambayo inapeanwa itakuwa ikionekana kwa ule mfumo. Ila kuna maswali ambayo yameibuka kwamba ule mfumo labda kuna wale watu ambao watakuwa wakiweza kutoa maelekezo kuhusu, kwa sababu sasa ni watu wachache wataweza kuwa na usemi katika mfumo huo. Unaona huo mfumo utaweza kupunguza ufisadi ama pia itakuwa ni njia moja ya kuhamisha ufisadi kutoka hapa kuelekea ofisi nyingine?
Hiyo mfumo ndio ile njia inayofaa, kwa sababu pesa zetu zimekuwa zikienda kwa njia mbaya, na hiyo mfumo tuna support 100%. Na president shikilia hapo, kwa sababu Wakenya wote tukipitia katika hiyo mfumo, hakuna ile pesa yenye nini itaenda. Na wale watu wenye wanakataa, hawa ndio waizi na hawa ndio wakora. Wale watu wenye wako kwa serikali, mkiona kama hiyo mfumo uwezi ukatumia, hakuna haja uwe hapo, si utoke na uache wale wenye wamekubali kuitumia watumie, kwa sababu sio lazima wewe ndio uwe hapo ndio hiyo kitu ifanyike hapo. Kama sio wizi, mbona wanakataa? Especially magavana. Wagavana wamekuwa shida katika watu wa Kenya, kwa sababu hao watu wamechukua Wakenya kama ni wajinga, na hao watu ndio wanapora pesa zetu. Kitu yenye inanunuliwa shilingi 10, wananunua 20. Hiyo pesa yote ina land kwa nini mfuko yao. Hiyo mfumo ndio tuna support. Hakuna mambo ya kusema afadhali mtu mmoja kuiba kuliko watu wengi. Unaona? Kwa sababu magavana hawa wote wakiiba, si wataweka Kenya mahali pabaya. Na ndio maana saa hii ukienda kwa hizi County government, magavana wenyewe wako na nini, kampuni zao ya nini, kampuni yenye wakitaka kitu hizo makampuni yao ndio wanawin tenda, na hii tenda wanaweka wana overquote. Sasa pesa wananchi wawezi kuona pesa, tutakuwa tu tunazidi kulaumu president in hali au magavana ndio wa nini wanyang'au. Kwa hivyo tunasema hiyo mfumo iendelee, na hiyo tutasimama imara na president.
Shukran sana. Niweze kupata maoni ya mwingine kuhusu mfumo huo wa kwamba tenda zote zikuwe zikipeanwa kupitia tu mfumo huo mmoja. Unaona kama kwamba hii ni ambalo itaweza kupigana na ufisadi ama ni ufisadi utahamia kwingine?
Kwa majina tena ninaitwa Job Mugodi kama Vice President wa Bunge la Wananchi hapa Nakuru. Kitu yenye nitasema ya kwamba hii ni ufisadi inahamishwa kutoka area ingine ikipelekwa area ingine. Na hii tunajua Ruto ndo anataka kukula hizi pesa. Maana tunajua Ruto anataka kila kitu akule kidogo kidogo. Sasa hapo amekuwa akiona magavana ndio wanakula pesa hawampei. Sasa amekuja na hiyo mfumo ndio pesa ikitumwa inaenda kwa akaunti yake. So sisi kama sisi wananchi tumekataa na hiyo. Kama mimi mwenyewe sioni hapo kama kuna uwazi hapo, ninaona ni kama kunafunguliwa mlango ingine ama mwanya ingine ya pesa kukulwa. So hiyo ni ufisadi direct. Yeah.
Shukran sana. Mwingine hapa, swali hilo hilo, tupe maoni yako.
Kwa maoni yangu ile kitu ningechangia kuhusu hii Citizen ya Mheshimiwa Rais ameanzisha juzi, sioni mahali kuna shida because nimeona watu wa kwanza kuteta katika mfumo huyu rais ameanzisha ni magavana. Na tukiona katika hata kaunti yetu hii ya Nakuru unapata ni makontrakta 6 peke yao ndio wanapewa hiyo kazi, kumaanisha ni wale wanajuana na gavana. Mimi ningeunga mkono Mheshimiwa Rais aendelee na huyo mfumo wa e-Citizen ili ndio tujue ni kina nani wamepewa kazi na ni kina nani wameachiliwa, kwa sababu hata hapa kusupply mataa hapa ni mtu mmoja anajulikana na gavana. Kufanya renovation kwa mabarabara ni mtu mmoja anajulikana na magavana. Ukiona hapa Nakuru Town West tangu 2013 tuanze serikali ya majimbo, mheshimiwa wetu Samuel Otara Rama ni mtu mmoja peke yake ndio contractor wake, na hakuna kupeana kwingine, na hakuna kutangaza kwamba kazi inapeanwa. Yeye anapeana pesa na kupeana mtu wake.
Shukran. Niweze kupea nafasi ya mwisho kwa spika, pengine tueleze kuhusu swala hilo la mfumo mmoja wa kutoa zabuni za serikali.
Mfumo wa kutoa kazi za serikali mimi naona umekuwa na kikwazo kikubwa, haiendi sambamba na kulingana na vile inafaa, sababu unaona mtu yule anapewa kandarasi ni yule ako karibu na mkubwa tu. Mtu wa kawaida huwezi fika pale upewe kandarasi ya serikali, hata ikirekebishwa bado iko na shida. So hili jambo la kandarasi ya serikali, sababu tunajua kazi serikali iko na kazi mingi, hapo ndio kazi iko, wasifanye siasa nayo, sababu mara mingi yule ana support mtu fulani ndiye anapewa kandarasi, ili hali wale watu wengine wako na uwezo ama wako na knowledge hawawezi karibia pale. So mi ningesukuma hivyo. Nikiongeza, kuna jambo ambalo kama sisi wabunge tunafuatilia. Kuna jambo hili limetokea la wale kuvidhia wale waliumia katika maandamano. Kuna kikundi officers wameapishwa leo ama wameapishwa, na hao tunataka kuambia hivi, wakuje ground kwa wabunge. Sisi kama speaker, sisi ndio tuko na records ya wale waliumia katika maandamano ya emergency. Wakuje hapa kwa bunge, bunge zote za nchi. Sinajua mwenye aliumia. So mkienda ground, najua mtaenda kwa watu ambao hata hawana ufahamu, alafu mregister watu ambao hawajui chochote. Mkuje kwa bunge.
Shukran sana.
Thank you.
Hayo ni maoni katika bunge la wananchi ama bunge la mwananchi katika eneo la Manyatta, Nakuru Magharibi, wakitoa maoni yao kuhusu ufisadi nchini na katika serikali na idara zake tofauti, na ni katika vita ambayo imeanzishwa na Rais William Ruto dhidi ya ufisadi, akitumia mbinu tofauti kuweza kukabili jinamizi la ufisadi. Lakini kwa sasa tunarejea kwako studioni.
Asante sana Ken Gachuhi. Bila shaka siku ya Alhamisi mara moja moja tunakuwa